Yo, bwana, msanii maarufu ambaye anajulikana kama vile Mr. Mwanya. Nadhani unamjua mtazamaji, ama kama umjui basi picha zake ndio hizo hapo nimeweza kukuwekea. Kuna hizo picha ambazo unaziona mtazamaji zinatembea upande wa kushoto, upande wa kulia. Basi huyo ndio Mr. Mwanya. Ni msanii, lakini huyu sio eti ni msanii wa kuimba ama piano ama kurap ama kuimba mziki, bali huyu ni msanii anaigiza. Unajua mtazamaji, usanii uko namna nyingi. Unaweza kuwa wewe unapiga piano, unaweza kuwa wewe unapiga gita, wewe bado ni msanii. Unaweza ukawa wewe unaigiza, bado ni msanii. Sasa huyu ya hiyo yote iko ndani ya kategori ya sanaa. Sasa huyu Mr. Mwanya bwana ni mwigizaji comedy. Kwa zile comedy zake zenye huwa anaongea kila siku, leo zimemponza bwana, hadi anatafutwa na serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Tanzania hii inamtafuta, na yote atakayempata basi amfikishe kituoni, kituo cha polisi ambacho kiko karibu. Bwana Mr. Mwanya ameweza kujichanganya. Kama kawaida unavyomjua na content zake zile, sana sana yeye anapenda kuongea vitu ambavyo vinakaa kudhalilisha tu mtu. Sasa kwa mfano anaweza akasema mtoto wa kiume kabisa unakula viazi, unakula chips kuku, wewe si bora tukushike wahuni, tukushike tu tukushone. Yani hizo ndo content zake zenye anaongeaga. Sasa lakini sasa hivi ameweza kujichanganya kwa serikali, sababu ameweza kuingilia hadi kazi za serikali ambazo zimemfanya yeye kukamatwa na kuwekwa ndani. Bwana huyu Mr. Mwanya nitakwenda kuelezea mengi yake, lakini kabla sijakuelezea vizuri, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea madini yote kamili na habari zote zinazojiri masupastar wote wa Tanzania na maeneo kwengineko huko. Sasa turudi kwenye story yetu ya huyu Mr. Mwanya mtazamaji. Mr. Mwanya bwana, kuna video moja ambayo aliweza kuiongea kwa kusema kwamba mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kiume alafu unafanya kazi ya unansi. Yani kazi ya unansi ni ile usaidizi, msaidizi wa daktari. Sana sana ile kazi umeona ikifanywa na sana sana tumekuwa tukiiona ikifanywa na wanawake, lakini pia si eti wanaume hawezi kuifanya, bali wanaume pia wanaifanya. Lakini sasa Mr. Mwanya yeye anaonyesha kabisa kudhalilisha kazi hii, kuwadhalilisha wanaume wanaofanya kazi hii kwa kusema kwamba mtoto wa kiume unafanyaje kazi ya unansi? Si bora ungezaliwa mtoto wa kike tukakuita Mwajuma, wahuni tukakushona, ama tukakuita Aisha. Sasa ujumbe huyu ameuchukulia kiutani, lakini serikali imeweza kuchukulia serious, sababu ni video ambayo imesambaa kwa kasi mno hadi serikali ikiwemo BASATA pia ikawafikia, na ni kuonyesha kuwa Mr. Mwanya anadharau sana hii kazi ya unasi. Hadi anafikia pale anasema kama wewe ni nasi tuna wahuni tunafaa tukushike tukubake. Sasa hiyo ndio ikaweza kukasirisha serikali sana, na wakamfungulia mashtaka kwa sababu wanasema kwamba ukizaliwa anayekupokelea wewe ni mkunga, anayekupokelea wewe saa zingine ni huyu huyu nurse. Nurse kwa Kiswahili nadhani mkunga, anayekupokelea wewe ni huyu huyu nurse. Sasa hata huyu Mr. Mwanya alipozaliwa alipokelewa na huyu nurse. Sasa hivi anakuja kuwatukana nurse, ni kuonyesha kuwa ni upotovu wa nidhamu. Na ili iwe funzo kwa wengine, basi Mr. Mwanya akakamatwa. Sasa hivi yupo gerezani na kesi yake inaendelea, lakini ameweza kurudi chini Mr. Mwanya mwenyewe na kuomba msamaha kwa kusema kwamba yeye huwa anafanya tu content na hakujua kuwa itakuwa ni jambo kubwa kama hivi, na angependa watu wote waweze kumsamehe na hadi serikali ya Tanzania ikaweze kumsamehe kwa jambo ambalo aliweza kuliongea. Sasa huyu Mr. Mwanya anabidi aombe msamaha. Sasa ameweza kuomba msamaha, ila msamaha wake bado unasikiliziwa na wakubwa, kama atasamehewa ama atazidi kuwekwa ndani kama vile Nicole Berry. Sasa mtazamaji, sijui kama una lipi la kuzungumza ama lipi la kucomment hapa. Kama unahisi Mr. Mwanya alikosea kwa kusema kuwa manansi wote wanafaa kubakwa, manansi wanaume wanafaa kubakwa, Kama unahisi alikosea Mr Mwanya, basi ndondoshie comment yako pale, unaambie bwana Mr Mwanya hapa atakuwa amekosea, ama kama unahisi ya kwamba Mr Mwanya yuko sahihi, basi ndondoshie comment yako unaambie kwa Mr Mwanya yupo sahihi.